Hatua ya kwanza ameumbwa, ametokana na nini? Hatua ya pili nini? Hatua ya tatu inaitwaje? Hatua ya nne inaitwaje? Hatua ya tano inaitwaje? Homo sapiens sapiens. This is according to philosophers. Kuna hatua ambayo mwanadamu katika maisha yake alikuwa anatembea kupitia how many limbs? Primates. Lakini pia akafikia hatua mwanadamu akaanza kutembea, lakini katika hii mfumo wake huu wa mwanzo alikuwa anaitwa vegetarian. Alikuwa anakula nini? Nini? Miti miti tu na nini na kadhalika, matunda na unafahamu? Alafu baadaye akaja kuwa homo, manyoya yakaanza kupungua. Hapa akaanza kuwa ni vegetarian and meat eater. Anakula sasa hiyo miti ya majani na kadhalika pamoja na nyama. Imefikia Homo erectus, ni eneo ambalo sasa akaanza kuwa kuwinda sasa katika mfumo wa kawaida usio rasmi, si unafahamu? Na eneo ambalo wanahistoria wanasema mabaki ya mwanadamu wa kale yaliyogunduliwa Olduvai Gorge na Dr. Leakey ilikuwa katika Zinjanthropus. Sawa? Lakini pia imekwenda mpaka ikafikia akafika kwenye Homo sapiens. Sasa sapiens intelligence, amekuwa na akili sasa, anafanya maamuzi ya kufuga, mambo ya kilimo kidogo kidogo, halafu akafikia Homo sapiens sapiens. Sasa tayari anafanya mambo yake kwa uhuru. Hii ni mfumo wa creation of man according to. Weka akili yako sasa, urelate mfumo huu na mfumo unaoelezewa na Qur'an. Nini asili ya umbile la mwanadamu, la mtu, according to Qur'an? Inajibu Qur'an, sio mimi. Tumesema Qur'ani hudali linnas, Qur'ani ni mwongozo kwa watu. Qur'ani inajibu swali hilo katika sura ya 15 aya 28 hadi ya 29. Creation of man according to Quran. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 15 aya 28. Wa idh qala rabbuka lil malaika, and remember, O Muhammad, when your Lord said to the angels. Kumbuka wa Muhammad, zama Mola wako aliposema kuambia malaika, inni khaliqu basharan, I'm going to create a man. Are we together? This is our point. I'm going to create a man. Naumba mtu. Man.
Salsalin min hama'in masnun, from dried or sounding clay of the altered mud. Inni khaliqu basharan, I'm going to create a man. Mimi Mwenyezi Mungu naumba mtu from, anayetokana na dried I sounding clay, na udongo mkavu wenye kutoa sauti, of the altered mud. Udongo wenyewe unatokana na matope yaliyovunda. Sio mimi, Qur'ani sura ya 15 aya 28 hadi 29. Narudia, Allah anasema hivi, inni wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqu basharan min salsalin min hama'in masnun, hakika mimi naumba mtu ambaye anayetokana na udongo unaotoa sauti, dry, mkavu, dry sounding clay, udongo mkavu wenye kutoa sauti, of the altered man. Udongo huo unatokana na matope yaliyovunda. If you say mud, it means ni mchanganyiko wa maji na udongo. Hii ndiyo mfumo alivyoumbwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu akasema hivi, fa idha sawaituhu, when I have fashioned him, Adamu yo, baada ya kuwa nimemuumba na kumpa umbile lake completed and breathed, wa nafakhtu fihi min ruhi, and breathed the spirit which I created for him. Nitakapomkamilisha huyu mtu mwanadamu ambaye namuumba kutokana na matope na udongo mkavu unaotoa sauti unaotokana na matope yaliyovunda, nitakapomkamilisha na nikampulizia roho, faqau lahu sajidin, basi msujudie. Hapa Mwenyezi Mungu anasema, tuangalie vizuri katika lugha ya Kiarabu, fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha, wa nafakhtu fihi min ruhi, and breathed the spirit, not my spirit, but the spirit which I created for him, not min ruhi, min ruhi. Sheikh atakuwa anaelewa vizuri sana. Sawa. But the true and correct translation, don't translate that min ruhi, from my spirit. No, but from the spirit which I created for him. Is this understood? Basi msujudie. Kwa mujibu wa swali la dada yetu hapo kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo mkavu wenye kutoa sauti unaotokana na matope yaliyovunda. Ndiyo Qur'ani inasema hivyo, sio mimi Ibrahim. Si imeeleweka vizuri eh? Imeeleweka? Hauko kutokana na udongo. Ndio swali lake aliuliza dada. Kwa according kutokana na swali ambayo kauliza dada, kaumbwa kutokana na udongo, ameumbwa vipi? Nadharia tumeziona za philosophers, Lakini according to Quran ameumbwa kutokana na nini? Kuna swali hapo? Okay.
Ni udongo gani uliotumika kumuumba mwanadamu kwa mujibu wa Qur'an?
Okay. Anatuuliza mwenzetu, kwa mujibu wa Qur'ani ni udongo gani sasa? Qur'an haikuspecify, imeelezea tu basi dry sounding clay of the uttered mud, udongo mkavu wenye kutoa sauti tena unaotokana na matope yaliyovunda. Qur'an imeishia tu hapo. Swali ameuliza ni udongo gani uliotumika kutengeneza kumuumba huyo mtu? Jibu lake ni Qur'ani sura ya 20 aya nambari 55. Qur'ani sura ya 20 aya nambari 55, sura Taha. Mwenyezi Mungu anasema minha, from the earth, hii ardhi, khalaqnakum, we created you, kutokana na udongo wa ardhi hii, kutokana na ardhi hii sisi tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, and on it, katika huu udongo, we shall return you, tutakurudisheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, and from the earth we shall bring you out once again. Na kwa udongo huu tutakutoeni tena kwa mara nyingine. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa Qur'ani sura 20 aya nambari 55, mtu asili yetu mwanadamu, yule Adamu wa mwanzo, ameumbwa kutokana na udongo wa ardhi hii ya hapa duniani. Qur'ani imeshajibu. Kuna swali? Kwa Adamu au asili kutokana na udongo wa ardhi hii ya hapa duniani. Kuna swali?
Uhusiano upi uliopo kati ya mwanadamu na udongo?
Eh?
Ni uhusiano upi uliopo kati ya mwanadamu na udongo?
Okay. Sawa, ni swali zuri. Ikiwa mwanadamu kaumbwa kutokana na udongo ardhi hii, upi uhusiano baina ya kiwiliwili cha mwanadamu na udongo? Hivi huu ni udongo? Tumeumbwa kutokana na udongo. Tena Qur'ani imesema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Katika ardhi hii kutokana na ardhi hii tumekuumbeni, na katika ardhi hii tukurudisheni, na katika ardhi hii tukutoeni tena kwa mara. Kumbe asili yetu sisi ni udongo huu. Sasa udongo huu ni udongo. Sasa kuna upi uhusiano baina ya kiwiliwili cha mwanadamu na udongo? Ukisoma katika elimu ya philosophy, kitengo cha authoritative knowledge, we obtain knowledge through research and experts. Are we together? This is according to philosophers. Not only five sense organs, but knowledge obtained through research and experts. Sasa ikiwa ameeleza huyo mheshimiwa ameuliza swali hilo, upi uhusiano baina ya kiwiliwili cha mwanadamu na udongo?
Ili uvute akili yako, hivi huu ni udongo? Ni swali zuri. Mfano, unaposema kabati, unajua kabati ile anatengeneza seremala, ile kabati ni mti. Tena unaweza kuichana chana vyema kabati, ukachukua ile kabati ile uliipasua vizuri, ukaenda kupikia maharage na kabati kaivisha maharage, kwa sababu ule ni mti. Sawa? Sasa mbali ya kuwa akaipeleka mwana nani huyu fundi seremala akaichonga vizuri, akainakshi, akapiga vanishi ikang'aa, lakini bado haijapoteza asili yake ya kuwa ni nini? Ni mti. Sasa unapotuambia sisi tunatokana na udongo, upi uhusiano sasa kati ya kiwiliwili cha mwanadamu na udongo? Sijibu mimi, najibu Qur'ani. Qur'ani sura ya 80 aya ya 24 hadi ya 29. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kuonyesha relationship kati ya kiwiliwili cha mwanadamu na udongo. Mwenyezi Mungu anasema fal yanzuril insan ila ta'amihi, hebu mwanadamu aangalie chakula chake. Falyanzur huna fi'lu amri walakin hurrikat al-kasri litiqai sakinai. Falyanzur ay research, na atazame mwanadamu chakula chake. So wewe ukaangalia maharage hivi na wali. Falyanzur, fanya research, authoritative knowledge. Sawa? Falyanzur al-insan ila ta'amihi, mwanadamu hebu na atazame chakula chake, kwani kimetokaje? Falyanzur, let man see at his food, mwanadamu na atazame chakula chake kimekuwaje? Anna sababna almaa sabba. Mwenyezi Mungu anasema we pour forth water, tunamimina maji kwa wingi ardhini. Then thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, then we split the earth in clefts, halafu tunaipasua pasua ardhi. After that Allah anasemaje? Faambatna fiha habba, we cause therein the grain to grow. Baada ya kuipasua pasua ardhi tunaotesha punje punje, which means, maana yake iko hivi, mwanadamu ili aweze kusurvive, aweze kuishi, kwa kuwa asili yake ni udongo, anatakiwa apate madini kutoka katika asili yake ya udongo. Are we together? Unayapata wapi sasa? Mwanadamu anatakiwa apate calcium, phosphate, protein, carbohydrate. Unazipata wapi? Kwa sababu ardhi hii ndiyo yenye madini hayo, ardhi hii. Si ndio Allah amesema minha khalaqnakum, kutokana na ardhi hii ndio nimekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na kwa ardhi na kurudisheni. Si ndio Allah amesema Qur'an 20:55. Sasa uhusiano wetu unakuja kwenye chakula, kwa sababu unapopanda mfano mmea wa aina ya protini, unapozamisha ardhini, Ina maana kazi hiyo wewe umemaliza. Anna sababna almaa sabba, Mwenyezi Mungu anateremsha maji. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tunaipasua pasua ardhi. Faambatna fiha habba, tunaotesha kwa maji hayo punje punje. Punje punje inapoota, ina maana maji yanafika katika eneo linaloitwa top horizon soil, linaingia katika sub horizon soil, linafanya absorption. Ile absorption, kama itakuwa umepanda mmea wenye asili ya protini, unafyonza protini ardhini. Kama umepanda mmea wenye asili ya carbohydrate, wewe umbile lako linatokana na ardhi, na ardhi ndiyo yenye carbohydrate. Ukishapanda umemaliza. Allah anasema faambatna, mimi naotesha. Kwa maana ile mizizi inapokwenda chini huwa inatafuta madini ya umbile husika. Zile roots za mmea usione zina spread kwenda chini kama fashion. Zinatafuta chakula kwa asili yake. Simafahamu eh? Kwa ikicollect protini inauleta kwenye mmea. Wewe unahitaji protini, unaenda kuvuna ule mmea, unakula, mwili wako unapata nguvu kutokana na ardhi. Are we together? So, what the nearest relationship? Uhusiano wa upi? Uhusiano wa binadamu na udongo? Mungu anasema falyanzur al-insan ila ta'ami, mwanadamu atazame chakula chake. Ona ufundi wa Allah alivyoiweka Qur'ani. Akaanza na kitu kinachoitwa carbohydrate. Kwa maana anna sababna almaa sabba, mimi ndio nateremsha maji. Allah anasema thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha naipasua pasua ardhi, faambatna fiha nini? Habba. Habba, punje punje. Si unajua punje punje? Mfano, example, eh? Eh? Mahindi, maharage, ngano, mchele. Yote hayo ukiangalia asilimia kubwa unapata carbohydrate na protein. Maharage yanatupa nini katika human body? Eh? Kumbe tunapata protini kupitia hapa hizo punje punje. Kwa tunapata carbohydrate, tunapata nini? Protini. Halafu Mwenyezi Mungu akasema haba wa inaban na grapes. You know grapes? What? Mizabibu. Wa qadban, clover plants. Do you know? Green fodder. Vegetable. Sinafahamu eh? Kwa maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametaja grains, ametaja punje punje ambazo tunapata madini ya carbohydrate na tunapata madini ya nini? Halafu Mwenyezi Mungu ametaja pia mboga mboga, vegetable. Kwa maana tunapata nini? Vitamin. Sawa. Habban wa inaban wa qadban. Halafu Mwenyezi Mungu akasema wazaitunan. Wazaitunan. You know all the olive, which we get olive, it means we get something which we call what? What? Tunapata Madini ya fat. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu ametaja mimea ambayo inatoa madini haya: carbohydrate, protein, vitamin, fat. Wa hadaika ghulban, and the gardens, dance of many trees. Halafu hapa Mwenyezi Mungu anasema wa hadaika ghulban. Mwenyezi Mungu amegeneralize kwamba ameumba Mwenyezi Mungu na mabustani yenye miti mingi. Kwa maana utapata katika mabustani hayo utapata madini yote anayotakiwa kuyapata nani? Wafakihatan wa abba. Na Mwenyezi Mungu ametaja fakihatan, it means fruits. What? Eh? Qur'ani inasema chakula hiki kwa mwanadamu. Leo mwanadamu fruit anaona kama anasa. Yaani kuchukua 500, 1000, 5000 kwenda kununua matunda anaona kama anafanya israfu. Sinafahamu? Ni kama vile ni chakula cha ni kitu kama vile sasa anaamua kujichana, kustare. Mungu anasema falyanzuril insan ila taami, hicho ndio chakula chako. Sasa leo hii mtu matunda mpaka aambiwe na daktari. Sasa bana wewe hem kula sana matunda. Wewe hujasoma Qur'ani. Qur'ani inasema anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa'ambatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaitun. Hakikisha usile matunda mpaka uambiwe na daktari. Kula matunda kwa mujibu wa Qur'ani, kwa sababu ndio umbile lako na Allah anakutaka ule matunda. Unafahamu? Wa fakihatan wa abba. Abba, do you know? Sinafahamu. Ni malisho ambayo mifugo yetu wanapata majani na kadhalika. Mwenyezi Mungu akasema mataa lakum wali ana. Mataa, it means to be provision. To be what? Ndio riziki yenu. Kumbe riziki yangu mimi ni matunda, riziki yangu mimi ni kula mboga mboga, sinafahamu. Riziki yangu mimi ni kula carbohydrate, riziki yangu mimi ni kula vitu vya protini, ndio riziki yangu mimi. Kwa Qur'ani imetaja mifumo yote sita ya diet kwa mujibu wa Qur'ani hii. Unataka Qur'ani gani? Unataka muongozo gani? Kwa hiyo huyo nimewaambia Qur'ani hudali nasi, ndio muongozo kwa toka leo hii usijibane, kama una hela kula. Sio vizuri eh? Wanasema watu wa mjini usijile gani? Eh? Kwa sababu ndio muongozo wa Qur'ani. Eh. Weka diet hapa, mboga mboga kidogo, hapa carbohydrate, si unafahamu eh? Hapa kidogo kuna fruits, hapa kuna nini? Sio unafanya israfu, ndio chakula chako, ila usifanye israfu ukaenda kutupa. Kilu taamukum, pimeni vyakula. Sio tu ugali maharage, ugali maharage, ugali maharage. Sasa ukila ugali maharage ina maana unachukua carbohydrate na nini? Na hivi vitu vingine ambavyo kavisema Allah kwenye Qur'ani. Mmeielewa Qur'ani? Na mfumo uko hivi, sawa? Ardhi ndio inatoa madini ambayo umeumbiwa wewe, yote tuliyosema katika full diet, sawa? Ardhi hii inapotoa ile full diet, chakula unachopata kukula, basi ina maana kinakuja kwa nani? Kwa mwanadamu. Umeona? Mwanadamu hapa katikati kuna chakula. Kwa Ardhi inatoa chakula, chakula anakula nani? Halafu mwanadamu hatimaye anakufa, anarudi wapi? Mmeona mzunguko huu? Ndio maana Allah akasema minha khalaqnakum, katika ardhi hiyo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na kwa ardhi hiyo tukurudisheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwa ardhi hiyo tukutoeni tena kwa mara. Kwa mwanadamu maisha yake yanategemea ardhi. Ardhi inatoa chakula, chakula kinakuja kwa mwanadamu, halafu mwanadamu anarudi tena nini? Sasa angalia idea ya Qur'ani na idea ya philosophers, ya chimpanzee, Zinjanthropus. Imeeleweka? Any question?
Swali langu linakwenda kama ifuatavyo. Je, ni uhusiano upi uliopo kati ya mwanadamu na maji kwa mujibu wa Qur'an tukufu?
Good. Dada ameuliza uhusiano gani uliopo kati ya kiwiliwili cha mwanadamu na maji. Qur'ani imesema hivi, dry sounding of the altered mud. Altered mud. Kwa maana Mungu kamuumba mwanadamu au mtu kutokana na udongo mkavu wenye kutoa sauti, tena unaotokana na matope ya udongo. Matope ni mkusanyiko wa maji na nini? Na nini? Kumbe moja katika vilivyopelekea kwa mujibu wa Qur'ani kuumbiwa kwacho mwanadamu ni maji. Is it true? Huwezi kulipata tope bila maji. Tuko kwenye sayansi ya kina hapa, simafahamu. Sasa Qur'ani inasemaje? Uko wapi uhusiano? Inajibu Qur'ani, sio mimi. Jibu lake ni Qur'ani sura ya 21 aya ya 30 sehemu ya mwisho. Allah anasema hivi, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya. Kulla shay'in hayy. We have made from water all every living thing. Tumeumba kutokamana na maji viumbe vyote vyenye uhai. Hii ni Qur'ani, sio mimi. Si mafahamu eh? Kumbe viumbe, all living things, katika asili yake ni maji. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, na katika dalili za kuonyesha uwezo wake Allah, annaka tara al-ardha khashi'a, utaona ardhi imenyongeka kabisa. Lakini fa idha anzalna alaiha almaa, na kuteremsha mimi Allah maji, ihtazzat wa rabat, ardhi inataharuki, inaumuka, inakuwa hai baada ya kufa kwake. Si wafahamu? Kumbe ardhi inahuika kwa nini? Kwa nini? Sasa sisi sio si tu carbohydrate, si fat, si protini na kadhalika, tunahitaji tupate nini? Ukipata maji ndio unapata full diet. Are we together?
Yes.
Leo hii wewe upate tumbo la kuendesha,